Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji ambaye umekuwa nasi kwa muda wote, leo ni siku nyingine tena tunakutana nawe katika kipindi chetu bora kabisa na haswa hapa hapa kwa Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine ambayo tunaungana nawe moja kwa moja kuangazia hasa suala zima kubwa kabisa ambalo liko mbele yetu, na ikiwa imebaki masiku machache kabisa ya kuelekea katika dua yetu kubwa kabisa, dua ya Saiful Qati'i ambayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunataraji kwenda kufanya dua hii bora kabisa siku na tarehe 20 ya mwezi huu wa 11, ikiwa zimebaki siku mbili tu kuelekea katika jambo husika, kwa maana siku ya tatu ndiyo siku muafaka zaidi wa kwenda kufanyika kwa dua hii kubwa kabisa na dua bora ambayo haina kawaida ya kumwokoa adui yoyote pande yoyote duniani, iwe kazini, iwe nyumbani, iwe katika shughuli zako, katika biashara, kadhalika maeneo yote ambayo unahisi adui yako yupo, haina kawaida ya kumuacha adui. Kabla ya kwenda katika hayo, ni muda wa kupeleka salamu kwa sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha tutaangalia miongoni mwa dondoo ambazo tulizowahi kupitia na tuone je mambo makubwa ambayo yanakwenda kutazamwa leo kunako katika dua hii bora kabisa, dua kubwa, dua hii ya Saiful Qati'i biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna neema ya mvua, basi kheri juu ya kheri, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Alhamdulillah. Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko safi kabisa na nguvu ya ajabu kwa ajili ya kutujuza kunako habari kubwa na haswa kunako dua hii kubwa, dua ya Saiful Qati, ambayo bila shaka wale ambao waliofanya jitihada za kujisajili mwanzoni wamefanya kitu kikubwa na kitu bora mno, kwa sababu zile target za kuwatargeti wale maadui zao tayari zimekwisha fanyika kikamilifu kabisa. Na wewe ambaye bado hujapata fursa ya kujisajili nasi, masiku baki machache sana, siku mbili peke yake ndizo zilizobakia, na wewe chukua fursa sasa uweze kujisajili pamoja nasi ili maadui zako na wao wawe katika target maalum kwa lengo kabisa la kuweza kuwashambulia na kuwateketeza kupitia upanga huu ambao hauna kawaida ya kumwacha, ni kumkatakata, kumshambulia na kummaliza kabisa adui kwa namna moja ama nyingine. Kumbuka kwamba katika vipindi vyetu vilivyopita tuliona namna ambavyo dua ya Saiful Qati, jambo la kwanza inatakiwa tujue nguvu ya adui pale ilipo, lakini pia tukatakiwa tujue pia udhaifu wa adui ulipo, na kisha baada ya kubaini mambo haya mawili, na wewe sasa ujue ukanyage wapi, upite wapi, kwa taratibu gani zilizomo ndani ya dua hii ya Saiful Qati, kwa lengo sasa la kwenda kumaliza mizozo, kumaliza maadui, kumaliza uzito na ugumu wa maisha, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Tunaye hapa sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, yupo tayari kabisa kutujuza mambo makubwa yaliyopo ndani ya dua hii, na leo nitamchokoza maeneo ambapo bila shaka na naamini utapata yale yaliyokuwa makubwa kwa huruma na utukufu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ajalie kila kheri sote ambao tutafanya jitihada za kujisajili katika dua hii bora, dua ya Saiful Qati. Bila shaka kila mtu atasema alhamdulillah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ni muda tunataka tukajue sasa kwa sababu Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, je, hili jambo liko mbele yetu lina uzito wa namna gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, yalla, tumeona namna ambavyo tunavyotaka kumshambulia adui, tukaona lazima zifanyike tafiti za kubaini kwanza nguvu za adui, lakini pia tukaona lazima utafiti pia baada ya kuona nguvu zake tutafiti, je, udhaifu wake uko mahala gani?
Yalla. Nguvu ya adui sahih. Naam.
Sasa tunataka kujua kwa sababu dua hii ya Saiful Qati tukapewa pia angalizo, dua hii isifanywe kwa mtu ambaye ni dhalimu, ikiwa ni mtu ambaye ni wa kawaida, mwepesi mwepesi yani.
Sahih. Mwepesi mwepesi yani.
Sasa Hii yote ni kutokana na maandalizi na ukubwa wa namna dua hii ilivyo.
Sahih.
Sasa tunaomba kujua, je, ni mambo gani makubwa ambayo yapo ndani, zile siri zilizojificha ndani ya dua hii ya Saiful Qati ni zipi, na haswa katika kwenda kumshambulia adui yetu?
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, bila shaka likulli shay'in kaifia, yani kila kitu ili kiweze kwenda vizuri kwa utaratibu wake lazima kiwe na zile kaifiyati zake.
Naam. Naam. Naam.
Kwa maana kaifiyati zake ni nini?
Naam.
Ni kunyanyua tu mikono na kusoma dua usaifil qati? La, lazima kuna vitu husika ambavyo hivyo vinakwenda sambamba na uwepo wa dua usaifil qati.
Naam.
Hizo ndizo zinazoitwa kaifiyat, kwa maana vile vitoshelezo vya kufikia katika jambo husika.
Naam.
Mathalan, kwa mfano hata swala nayo, swala ina kaifiyat. Ili iwe swala lazima kuwe kuna kitu kinachoitwa kuchukua udhu.
Naam.
Baada ya kuchukua udhu lazima kuwe kuna kitu kinachoitwa kuelekea kibla.
Naam.
Baada ya kuelekea kibla kuna kitu kinachoitwa takbiratul ihram.
Naam.
Baada ya hapo utasoma suratul Fatiha na kuendelea.
Naam.
Hizi ndio zinaita kaifiyat, vile vitoshelezo vinavyoifanya iitwe swala katika hali za namna hiyo.
Kaifia swala. Naam.
Na hivi hivi ndivyo ambavyo ilivyo dua saifil qati'i, ina kaifiyat, kwa maana vile vitoshelezo vyake ambavyo vikiungana kwa pamoja ndipo inaitwa saiful qati'i, kwa maana upanga wenye kukatakata na kushambulia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Saiful Qati.
Sasa leo nitaelezea thalathu kaifiyat, yani kaifia tatu tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Alafu inshallah katika darsa lijalo tutaeleza pia kaifiyati nyingine katika dua yetu ya Saiful Qati. Hapa naamini sasa watu watakuwa wanakaa mkao wa kula, na wale ambao bado hawajapata fursa ya kujisajili, naamini baada ya darsa hili kila mmoja atakuwa haraka sana, kwa sababu watu 41 wamebakia wawili watatu tu, ili hisabu iweze kukamilika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Kukamilika.
Kimaarifa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tunasema idha aradta an tuhlika al-adu, pindi ambapo utapokuwa unataka kumwangamiza adui, kwa sababu adui ni mtu hatari sana upande wako, anataka kuone umekufa, anataka kuone unadhalilika, anataka kuone unahangaika, anataka kuone unafukarika, unakuwa duni kihali, duni kiafya, duni kimazingira, duni kiutendaji.
Naam. Naam. Naam.
Adui kwake ndiye anaona furaha wewe unapokuwa katika hali ya namna hii. Sasa idha aradta an tuhlika aladu, ukitaka kumwangamiza huyu adui yako, sasa nini unafanya? Hizi ndo kaifiyat, yani saifil qati'i, vile vitoshelezo vya duau saifil qati'i, dua nzito sana ambayo bila shaka kila mmoja katika wale ambao wamejisajili nasi atakwenda kuona mazito na makubwa ambayo yanapatikana ndani ya utendaji wa dua hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mmoja, tunasema taqra'u duaa saifil qati'i. Kwanza utasoma dua hii ya saiful qati'i, hizo ndo kaifiyati zake.
Naam.
Wa qabla alqiraa, Lakini kabla hujaanza kuisoma dua yenyewe ya Saiful Qati'i, nini utafanya? Taktubu suratal fil, utaandika suratul fili ala qit'atin min alhajar, katika kipande cha jiwe. Yani maana yake lau kama unataka kumwangamiza adui yako, tafuta kipande cha jiwe, alafu kile kipande cha jiwe andika suratul fil, kwa maana alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, mpaka mwisho.
Naam. Naam. Naam.
Wa fi akhirih, lakini ukifika mwisho wa suratul fil nini utafanya? Taktubu ismal aduwi alladhi turidu ihlaka, yani utaandika jina la yule adui ambaye wewe unataka adui huyo kumteketeza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya kuwa tayari umeandika suratul fili katika jiwe, kisha baada ya hapo lile jiwe ukalisomea Saiful Qati'i, alafu baada ya hapo utalichukua lile jiwe utalitosa liende katika ardhi ya mbali kabisa.
Naam.
Fa innal aduwa yahliku, hakika adui biidhnillah subhanahu wa ta'ala si muda mpunde tu, bila shaka adui huyo ataangamia moja kwa moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Hizi zinaitwa kaifiyatu saifil qati'i, vitoshelezo vinavyoifanya hiyo saiful qati'i iwe saiful qati'i biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Hivyo maadui katika hali za namna hii, ndio maana tukawa tumehitaji tupate majina ya wale maadui ikiwa wapo.
Naam. Naam.
Lakini ikiwa kuna mtu anao maadui lakini hawajui, dhamair zinatosha. Ya Rabbi ahlik adai, Mola wangu waangamize maadui zangu, bila kuwataja majina yao.
Naam.
Hizi zinaitwa dhamair.
Naam.
Katika hali ya namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ukitaka adui akione cha mtema kuni, bila shaka kwa kuitumia Saiful Qati'i, basi Saiful Qati'i inakutaka mwanzo upate kipande cha jiwe, na ili jiwe liandikwe juu yake Suratul Fil, na kisha baadaye iandikwe jina la adui ambaye wewe unataka apate maangamizi ya hali ya juu.
Naam. Naam.
Alafu kisha utaisomea lile jiwe aya yani Saiful Qati'i, kisha baada ya hapo utakwenda na kulitosa katika maeneo ya mbali kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fa innal aduwa yahlik, hakika adui ataangamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kaifia namba moja, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, umesikia kabisa kwamba hii ni kaifia, maana yake vitoshelezi vinavyoifanya Saiful Qati kuwa Saiful Qati, na sio kuwa tu kutenda matendo ambayo ni ya haraka zaidi kabisa, na haswa katika kumshambulia adui ambaye amekuwa ni kikwazo katika maisha yako, amekuwa ni kikwazo katika afya yako, amekuwa ni kikwazo katika majumba yako, amekuwa ni kikwazo katika ofisi yako. Sasa unaweza kutumia hii dua ya Saiful Qati, na haswa katika vile viambata vyake vinavyoifanya hii dua ya Saiful Qati kutoa matokeo yaliyo ya haraka zaidi. Kubwa zaidi, we ambaye unatufuatilia, kama haujapata fursa ya kujisajili, basi tukwambie tu jisajili sasa. Mbaki watu wawili watatu tu ambao ndio hawajakamilika, na baada ya tu ya somo hili tunaamini kabisa wapo watu wanaweza kafika mahala ile hesabu ikakamilika. Kwa hivyo fanya haraka ndugu yangu ambao unatufuatilia, uwasiliane nasi kwa namba zinazoziona hapa ili tukupe utaratibu wa namna nawe ya kuweza kujisajili ili uwe nawe ni mmoja katika watu ambao watakaoshiriki nasi kwa pamoja katika dua hii ya Saiful Qati, na biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunaamini makubwa kabisa yanakwenda kujiri katika ardhi mbali mbali, katika watu ambao walijitoa kwa ajili ya dua hii, mambo yatakwenda kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Tunaendelea kuzitazama hizi kaifiyat ambazo zinaifanya Saiful Qati Kuwa yenye majibu na matokeo ya kushangaza kabisa, tukiwa sambamba na sana Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali. Naam, sana Dr. Sheikh Yusuf, tumeona kaifia moja ambayo imetutaka kumbe, ili watu waweze kumshambulia adui baada ya kubaini nguvu zake na udhaifu wake, kumbe yapo mambo natakiwa tuandae ili tufikie katika na lengo.
Yalla yalla, sahih sahih, naam, sahih. Unajua hata Bwana Mtume Muhammad alipokuwa anatoka Makka kuelekea Madina, lakini wakati huo Bwana Mtume anatoka Makka kuelekea Madina, maadui wameizingira nyumba yake, wanataka wamdhuru Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Bwana Mtume alichokifanya, alishika gao la mchanga. Hizi ndo kaifiyati sasa. Baada ya kushika lile gao la mchanga, akawa anasoma suratu Yasin, alafu huku akimwagia ule mchanga katika wale maadui.
Wale maadui
Kwa hiyo wakalala usingizi, Mtume akapita akaondoka zake. Wanakuja kushtuka kweupe kabisa, na yeye tayari hayupo, kaishaondoka. Hizi ndo zinaitwa nini?
kai.
Kaifiyati katika hali za namna hiyo. Mtume hakushindwa kusoma tu Yasini wal Qur'anil Hakim kisha mpaka pale alipofikia, hapana, bali alishika ile, kwa maana zipo taratibu zinazohitajika kulifanya jambo ili mambo yaweze kwenda. Maanake ukiisoma Yasini kama unaswalisha, hamna kitu hapo kitachotokea, kwa sababu mfumo wa kuswalishia ni mwingine na mfumo wa kufanya kwamba adui akione cha mtema kuni ni mwingine, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Saiful Qati'i lihasli ala najati min albalaya, ikiwa kama mtu ataifanya saiful qasi'i, yani alqati'i, ili aweze kupata mafanikio katika kila jambo ambalo analoliendea, na kadhalika aweze kunusurika kutokana na mabalaa ya aina mbalimbali.
Naam.
Hizi ndo kaifiati zake. Waman kana masjunan, na hata kama mtu amefungwa jela, panahitajika ifanyike saiful qati'i ili atolewe jela.
Naam.
Zipo taratibu zake ambazo nitazieleza hapa. Au marbutan, au ikiwa mtu amefungwa kwa vifungo vya kichawi.
Naam.
Marbut ni mtu anaweza mwanamume akafungwa kutoliendea tendo la ndoa na mkewe, kila akifika kwa mkewe mambo yanakataa.
Naam.
Au mwanamke kutoshiriki vema tendo la ndoa na mumewe, kila akishiriki na mumewe anaripoti maumivu makali. Huyu anaitwa marbuta au almarbuta. Lakini kuna huyu anaweza akawa marbut, yeye amefungwa katika mafanikio, yani amefungwa kwa vifungo vya kichawi, lakini ni katika mafanikio ya kazi zake, mafanikio ya biashara zake, mafanikio ya mahusiano yake, mafanikio ya maelewano yake baina yake na aliye karibu yake katika hali za namna hii. Hapa Saiful Qati'i ina taratibu zake, au litalaqil asiri, au kwa ajili ya kumwacha mateka awe huru. Kama kuna mtu ametekwa mahala au amepotea, hatujui mahala alipo, tuna wasiwasi ima awe hai au asiwe hai, tunataraji tumuone tumpate, tunafanyaje? Saiful Qati'i litalaqil asiri, ili huyu mateka ambaye ametupotea ili tuweze kumpata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kaifia inakuja hivi: taktubu ala alkhirqati alabyad, utaandika katika kitambaa cheupe pe surata Zalzala, utaandika suratu Zalzala kwa maana bismillahir rahmanir rahim, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha, mpaka mwisho.
Naam.
Kisha baada ya hapo, fi akhiriha taktubu isman liman turidu an tukhallisahu min as-sijn au almarbut. Kisha baada ya hapo ukifika mwisho utaandika jina la yule ambaye unayetaka atolewe jela biidhnillah subhanahu wa ta'ala, au almarbut, au yule mtu ambaye aliyefungwa kwa vifungo vya kichawi. Unataka vifungo vyote vifunguke funguke na yeye abaki salama. Ikiwa ni vifungo vya kibiashara vifunguke, ikiwa ni vifungo vya kazini vifunguke, ikiwa ni vifungo vya kutoliendea vyema tendo la ndoa baina ya mke na mume viondoke, ikiwa ni vifungo vinavyoambatana na uchawi, basi huu ndio utaratibu biidhnillah subhanahu. Utamwandika pale jina lake, au talaqil asiri, au yule mateka ambaye katekwa na watu tunahitaji arudi, utamwandika pale jina lake baada ya kuwa umeandika suratu Zalzala biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kisha baada hapo, thumma tatlu alayhi saifa alqati'a, kisha baada ya hapo utasoma dua saifi alqati, ushaandika katika kitambaa cheupe pe.
Naam.
Kisha baada ya hapo unasomea saifu alqati'i. Kisha baada ya kusoma saifu alqati, watadaa ala alhirqati milha, juu ya kile kitambaa sasa utaweka chumvi vizuri kabisa.
Naam.
Watarmi ala almai ljariya, baada ya kumaliza kisomo chako cha saifu lqatii utachukua kile kitambaa na chumvi yake, utatafuta mahala penye maji yanayotembea, kitose pale, kile kitambaa kitakwenda na yale maji, na jinsi ambavyo chumvi itakavyokuwa ikiyayuka katika yale maji, ndipo tuna advantage bora ya kumpata mtu wetu au ya kuondolewa jela mtu wetu, au kufunguka kwa vifungo vya kichawi ambavyo alivyofungwa mtu, biashara zikawa haziendi, kafungwa, riziki zake zimekuwa za shida, kafungwa mali zake zinapukutika pukutika, riziki yake haina baraka na mfano hayo. Kuanzia hapo biidhnillah Allah tajalia kila la khair. Hizo ndo kaifiyati za Saifil Qati biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambazo bila shaka lau kama zitafanywa kwa utaratibu huu, majibu ni ya haraka sana, neema tunakwenda kuzipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji wetu, nikwambie tuna nikualike tena we ambaye haujapata fursa ya kujisajili pamoja nasi, chukua nafasi sasa uweze kutupigia katika namna unazoziona hapa, ili tukupe utaratibu wa namna ya kuweza kujisajili, ili nawe uwe ni miongoni mwa watu ambao watakwenda kuripoti na kutoa taarifa zilizokuwa bora kabisa, na haswa katika kuondoka katika vifungo mbalimbali. Vifungo umefungwa mafundo ya uchawi, usifanikiwe, uwe ni mtu mwenye mizozo, uwe ni mtu ambaye ni dhaifu, mtu ambaye afya yako haiimariki. Sasa unaweza ukaenda kushtakia afya iliyokuwa bora kabisa, kadhalika maisha yanaweza kwenda kwa wepesi katika hali zilizokuwa bora. Kuna watu ambao tayari wako jela, wameshahukumiwa kabisa, lakini tunataka mtu huyu tuweze kumtoa. Tunamtoaje? Basi taratibu za dua ya Saiful Qati ambayo bila shaka inakwenda kufanyika mnamo tarehe 20 ya mwezi huu inacho kipengele hicho, na bila shaka wapo watu wataona miongoni kabisa mwa matokeo mazito na ya kushangaza kupitia dua hii ya Saiful Qati. Watu watatolewa jela, watu ambao tayari kesi yao imeshikwa imemkalia pabaya. Bila shaka Saiful Qati ambayo tunataraji kwenda kuifanya tarehe 20, maana zimebakia siku mbili peke yake kwenda katika tukio hili bora kabisa. Litakuwa ni siku adhimu sana. Wewe ambaye haujapata nafasi ya kujiunga nasi, basi chukua fursa hii, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia namba hizi ili tukupe utaratibu wa namna gani ya kuweza kujisajili, na bila shaka tunaamini mambo yatakwenda vizuri. Tumeona pia hii ni miongoni tu mwa zile kaifiyati, manake viambata ambavyo vinatakiwa kuwemo ndani ya dua ya Saiful Qati, ili Saiful Qati ambayo tunaisema sasa iwe na majibu ya haraka na wepesi kiasi ambacho kinakushangaza katika hali za namna hii. Tunakwenda pia kuangalia, bado tunaendelea kuzitazama zile kaifiyati ambazo zinatengeneza na kuifanya Saiful Qati kuwa ni dua yenye majibu ya kushangaza na majibu ya kutisha kabisa, hasa kuna kumshambulia adui. Hapa tunaye Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tutakwenda naye dipu kabisa tukaangalie miongoni pia mwa vile viambata ambavyo vinaingia ndani ya dua hii ya Saiful Qati, ili tuweze kuona mazito na makubwa yanayokwenda kufanyika tarehe 20 ya mwezi huu wa 11 katika dua yetu ya Saiful Qati biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah
Naam, sana Dr. Sheikh Yusuf Diwani, Na tumeona namna ambavyo dua hii ya Saiful Qati na vipengele vyake na vinavyohitajika kufanyika ndani yake, na manake hizi ndio zile password za kuweza kudili naye huyu adui yetu.
yallah. Sahih. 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 Adui sahih.
Sasa je, wapo watu ambao wanazo kesi zimeshashikwa kabisa na hakimu, lakini bado tu hajahukumiwa. Hawa nao vipi katika dua hii ya Saiful Qati?
Katika dua ya Saiful Qati'i, mahakimu ambao wapo katika kesi na wamemkalia mtu vibaya sana, pia hawa ni watu ambao dua Saiful Qati'i katika taratibu zake imekaa vizuri sana.
Naam. Naam. Naam.
Tunaita lisalamati limani wal amani min alhakim wal adui.
Naam.
Hii ina nafasi bora kabisa ya kutengeneza usalama wa imani na amani kwa hakimu na adui biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sasa kama kuna mtu yeye tayari yupo katika, yani kwa maana kesi yake ipo kwa hakimu, na bahati mbaya hakimu kamkalia vibaya na adui wa huyo mtu amemkalia kooni, ana uwezo wa kupoteza mali zake zote au ana uwezo wa kupoteza hata usalama wake na uhuru wake, akatiwa jela kwa sababu ya hakimu na adui ambaye wamemkusudia katika hali ya namna hiyo.
Kwa hakimu. Naam. Naam. Adui. Naam.
Huyu tunamwambia katika kaifiyat za Saifil Qati'i, taktubu surata Naziat. Kwanza huyu mtu tunamwambia atafute mawe yasiyopungua 21.
Naam.
Yale mawe baada ya kuyapata mawe 21, taktubu surata Naziat, utaandika suratu Naziat, wannaziati gharqa, utaandika hiyo, lakini ala 21 hajaran, kila ile wannaziati moja mwanzo mpaka mwisho utaandika katika jiwe moja.
Naam.
Maana yake yapatikane mawe yasiyopungua 21 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Katika kila jiwe moja utaandika wanaziati moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Moja.
Watatlu saifa alqati'a, lakini wakati huo utaisoma saiful qati' bismil hakimi wal adui, kwa kulitaja jina la hakimu ambaye unaona muda wote ataipoteza mali yako au haki yako, au muda wowote atakuingiza katika vifungu vya kuingia jela katika hali ya namna hiyo, yeye pamoja na adui. Kisha baada ya hapo watarmi ala albahar, yale mawe sasa, baada ya kumaliza kusoma saiful qati'i, utakwenda nayo baharini, utakuwa unalitosa moja baada ya jingine, biismi ladui walhakimi, kwa jina la nani?
Naam. Naam.
La adui na jina la yule hakimu alosimamia ile kesi.
Hakimu.
Jiwe moja moja unalitosa. Au nahar, au katika mto, ikiwa mahala unapoishi hakuna bahari, basi katika mto au albiri, au katika kisima unatosa jiwe moja moja, huku unamtaja hakimu pamoja na adui baada ya kuwa imefanyiwa saiful qati.
Naam. Naam.
Hii ni mujarrab sana kwa ajili ya kumaliza kesi zilizoakalia watu mahala pabaya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni miongoni tu mwa kaifiyat al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ambazo kaifiyat hizo saiful qati inakwenda kupiga pale pale kwenye mshono biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, umesikia sasa kumbe namna ambavyo watu wamekuwa wakiteswa na kuchukuliwa haki zao za msingi kwa watu ambao ni majeuri. Ana uwezo wa kifedha, ana uwezo wa kuzungumza na mamlaka husika, wakaweza kukudhulumu haki yako. Sasa tunasema kwamba kupitia dua hii ya Saiful Qati'i biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sasa unakwenda kupata haki yako ya msingi. Kadhalika Unakwenda kuwa huru na mwenye nguvu na mwenye pawa ya ajabu dhidi ya adui ambaye amekusimamia na amekukalia pabaya katika hali za namna moja ama nyingine. Kubwa zaidi nikwambie tu wewe ambaye unatufuatilia muda huu, kama haujachukua fursa ya kujisajili pamoja nasi, basi chukua fursa muda huu, tupigie kwa namba unazoziona hapa ili tukupe utaratibu wa namna gani ya kuweza kujisajili ili nawe uwe ni miongoni mwa watu ambao tutakaoshiriki nao moja kwa moja katika dua hii ya Saiful Qat'i, na bila shaka tunakuwa na kutaraji kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala matokeo makubwa kabisa na ya kushangaza, yale ambayo wewe uliokatia tamaa sasa yanakwenda kudhihirika pindi baada tu ya kumalizika kwa dua yetu ya Saiful Qat'i biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Sahih.
Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tumeona hii kaifiyati ambayo ipo ndani ya haswa ya mtu ambaye amedhulu, anataka kuhukumiwa na haswa adui yake na hakimu wamemkalia kooni, maana yake hakuna namna yoyote ya kujinusuru katika hali za namna hii.
Yallah. Pabaya. Sahih.
Tumeona njia zake, maana yake kumbe ili tuweze kupiga tunapotaka lazima ujue.
Tupite aiwa. Likulli shay'in ma ilmin, kila kitu kinakwenda pamoja na ilmu yake.
Sasa Saida Doktor, hapa nina swali kidogo.
Sahih.
Kuna mtu ambaye anasema, je, ni jiwe la kiasi gani ambalo linatosha kuandika?
Kwa hapa sasa inategemea na mtu na wepesi wake na hati yake. Kwa mfano mimi hati yangu ikiwa jiwe hili linafika kiasi cha mkono huu, wanaziati hata tatu hapa naziandika kwa hati yangu. Kwa inategemea na hati ya mtu na uandishi wake, jinsi alivyo katika hali za namna hiyo.
Mwenyewe. Ala.
Naam.
Naam, ndugu mtazamaji wetu, kama ulivyosikia kwamba hizi mambo zinataka kuwa uwe na taaluma na maarifa makubwa kweli kweli ili kufanya jambo liweze kwenda katika utaratibu ambao unaoutaka. Tumeziona hizi kaifiati tatu ambazo ni mujarabu sana kabisa kunako kushambulia yule adui yako ambaye amekukaa pabaya. Lakini nikukumbushe tu kwamba nikwambie watu wanaohitajika ni watu 41, na kiukweli kabisa mbakia watu wawili watatu ambao tunataraji bila shaka hao wakikamilika orodha yetu itakuwa tumefunga rasmi.
Tunaifunga rasmi.
Kwa hivyo we ambaye haujapata fursa, chukua muda huu sasa ili uweze nawe kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakaojisajili pamoja nasi kushiriki katika dua hii bora kabisa, dua kubwa ambayo maandalizi yake ni makubwa kabisa, kadhalika njia zake za maandalizi yake ni makubwa sana. Ndio maana natakiwa ujisajili mapema ili tupate majina ya maadui zako, na kama sio majina basi tutatumia dhamairi zako ili kufikia na lengo la kuweza kupiga pale pale kwenye kichwa ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Nikwambie tu kwamba endelea kuwa nasi kwa kujua zikaifiati zingine ambazo zilizomo ndani ya dua hii bora kabisa, dua ya Saiful Qati ambayo tunataraji kwenda kafanyike tarehe 20 ya mwezi huu wa 11. Allah Subhanahu wa Ta'ala akipenda, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Nikuage nikwambie salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.